Watu ambao wanaojali watu wengine na maslahi ya watu wengine, tofauti na Warusi aidha wa China na Wakorea, hakuna wengine.
Ndiyo.
Wengine wote ni maslahi tu.
Mchina umezungumza pointi ya msingi kwamba Mchina na Korea
Eh,
na Urusi ndo angalau kidogo wanaangalia usawa,
eh,
kwamba unapofanya naye biashara Mchina anakuja kwako, unasaini naye mkataba wa miaka 30, anaweza akakujengea barabara au madaraja kwa pesa zake yeye China kama China,
eh, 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 eh. China kama China.
lakini pia vivyo hivyo anakuwa anakukata hela kidogo kidogo ambayo haina riba kwa miaka kadhaa, bila masharti yoyote yale magumu, bila masharti yoyote yale magumu.
Eh, ndiyo yoyote.
Umeona? Yaani yeye anakuwa hatamani mali zako ulizonazo,
Mm.
hatamani si migodi. Yaani yeye unaingia naye biashara, yeye ni wewe uamue bwana, na kujengea barabara kilomita 100,000 au kilomita 1,000 au kilomita 5,000 nchi nzima, sawa eh?
Yaani ni biashara tu. Eh, eh, eh,
Okay, makandarasi mainjinia ni wa kwangu, pesa ni za kwangu, teknolojia ni ya kwangu, au wewe serikali utachangia kiasi fulani, mimi nitachangia kiasi fulani, sawa, lakini
eh, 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 eh. Sawa sawa,
pasipo masharti yoyote yale magumu.
yoyote ile na bila riba.
Na pia anaweza kukopesha akupa mkopo usiokuwa na riba yoyote ile.
Eh,
Sasa hapo manake hapo sasa ushinde mwenyewe kulipa. Kwa mfano ndugu yangu Ramadhani kutoka Kigoma,
eh,
nikupe mfano mdogo sana. Miradi mingi ambayo inajengwa bana Afrika anajenga Mchina.
eh. Ndiyo, kwa ajili ya maendeleo ya Waafrika
Miradi mingi Mchina anakuletea, anakujengea madaraja, anakujengea barabara, anakujengea mashule, anakujengea manispaa, anakujengea viwanja vya mpira, anakujengea viwanja vya ndege, anafanya vitu vingi sana, sawa eh?
kwa pesa zake binafsi. Eh,
Alafu bila masharti yoyote yale.
yoyote.
Alizungumza rais wao wa China
Eh, Xi Jinping.
kwenye mkutano wa BRICS kule Afrika Kusini.
Eh,
Alisema kwamba lazima tuwe na dunia ambayo tunaendelea sawa. Yaani tunaendelea sawa.
sawa,
Sio kwamba eti kuna wengine wao kazi wao kwa mfano ukiangalia mapinduzi ambayo yanaendelea Afrika
ndiyo
ni kwa sababu tu ya Afrika hii inaongozwa ama kuendeshwa na vibaraka.
ndiyo, yaani vibaraka haswa.
Na hawa vibaraka wa kazi yao kubwa ni kusimamia maslahi ya wazungu.
Basi,
Aidha awe ni mzungu Marekani au Mwingereza au Mfaransa. Na sasa hivi sasa tumeingia kwenye mtego mwingine, tunafanya biashara na Mwarabu.
ndiyo,
Unajua kuna tofauti mkubwa sana kati ya Mwarabu na Muislamu.
eh,
Unaweza ukawa Mwarabu lakini usiwe Muislamu safi.
ndiyo
Unaweza ukawa Muislamu lakini usiwe Mwarabu.
ndiyo,
Lakini sasa historia inatuambiaje?
eh,
Historia inatukumbusha kwamba hawa wazungu hawa
eh,
waliwahi kumchukua mtu mweusi wakampeleka utumwani kwa miaka 450.
ndiyo ndiyo ndiyo,
Wakati huo huo aliyekuwa anatumwa Afrika kusaka au kutafuta watumwa alikuwa ni Mwarabu.
ndiyo
Hiyo ni historia inatuambia.
ndiyo,
Sasa kama Waafrika, ina maana tumechoka kiasi kwamba hatuwezi kusimamia rasilimali zetu.
eh, ndiyo.
Ina maana tumechoka kiasi kwamba hatuwezi kusimamia rasilimali zetu. Ndio maana Vladimir Putin
Na kuna bila kukatiza sababu hiyo, ndio maana unaona Vile vibaraka wanawaambia mfanye hivi, wanafanya hivi kwa watu wao, mpaka wanalazimishwa hata kuwa watu wao wenyewe kwa maslahi ya wengine.
Ndio.
Na hapo unakwenda kuitwa rais. Rais kama rais hawezi kukubali kitu chake kinatendewa unyama.
Ndio.
Ni kwa mfano vile mzazi yuko nyumbani mwake, alafu mtu mwingine aje nje aje kukulazimisha wewe leo atakiwe kukula ugali na nyama, unatakiwa kukula ugali na kisamvu, na wakati wewe hizo pesa za kununua hiyo nyama uko nazo, alafu unamwachia hizo pesa, yeye anazichukua, unabaki unachakarika kutafuta kisamvu. Hiyo haiwezekani. Na wengine tu wao wenyewe wale vibaraka tu, iko kama vile mtoto mdogo anapakwa mafuta mdomoni eti amekula, kumbe vitu vingi wao wamevichukulia. Yeye huku anaendelea kunyanyasa ndugu zake, na wakati vitu vyote wao wanaendelea kuvitumia kwao. Kule kwao maisha yanakuwa mazuri, huku kwetu maisha yanakuwa chini. Kwa mfano wa Niger,
Niger.
Niger wana mafuta, wana dhahabu, wana hiyo uranium na so let me say and so on.
Wana mafuta, wana dhahabu, wana gesi, wana uranium, umone, na madini mengine Niger wanayo.
Unaona gesi sasa hiyo yote, afu tena watu ambao wanaomiliki vitu kama hivyo wanakuja kuhesabiwa kwamba ulimwenguni wao ndo wa pili umaskini. So huu umaskini unatokana na nini? Na vitu vyao wanavyo.
Kwa sababu sasa ukiangalia kama papa Niger, Mfaransa amegoma kuondoka, na sasa hivi nasikia Mfaransa ameanza anataka mazungumzo na serikali iliyopo ya Niger
Ndiyo.
ili yani serikali ya Niger ili murumie Mfaransa ili vikosi vyake viendelee kubaki ndani ya Niger ili waendelee kuchimba na kuiba rasilimali za Niger. Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano unaona pale Niger, sasa haiwezekani. Pale Niger wako Wagner. Sasa Wagner hawezi kaa sehemu moja na Mfaransa.
Sasa unaona hicho kwanza kitu kimoja, raia, unaona raia inakataa kwa sababu watu wengi kusema hiyo nani, hiyo serikali iliyofanya mapinduzi ndio inashawishi raia. Hamna, raia yenyewe wameshaamka, sawa, hautaki kunyanyaswa na nguvu kutoka nje. Cha pili, Wagner wako hapa sasa, yaani wewe utaweka nani, uchukue kisamvu alafu ukiweke na mbuzi sehemu moja, ni mpaka mbuzi itakula kisamvu tu.
Huwezi chukua kisamvu, huwezi chukua kisamvu na mbuzi ukaweka sehemu moja kama ulivyosema, ni mbuzi lazima ale kisamvu.
Umeshaona?
Ndio tunasemaje kwamba pale Niger wako Wagner. Wagner hawa ambao Umoja wa Ulaya umewatambua kama ni magaidi na Marekani umewatambua kama ni magaidi.
Ngoja. Unasikia
Tunafahamu vita kati
hilo suala la kwanza kutaja kwamba hili group ni group la magaidi ni kutokana na wao hawana nguvu. Unajua ulimwenguni wao wanaendeshwa na vitu vitatu vya wao wazungu ambao wao wanavishikilia sana. Unajua kitu cha kwanza wao wanatumia Biblia, sawa, ili sisi tuwe wapole. Ukitaka kufanya hivi, Biblia inasema hivi, yani yeye aendelee tu kugandamiza tu. Umeshaona hicho kitu? Cha pili, wenyewe wao wanajiona wenyewe ndio wako juu, hakuna wengine ambao wana nguvu kuwazidi, sawa. Na cha tatu, wanapoona kwamba wewe nguvu zako ziko juu na unashindana nao, wanakimbilia kufanya nini? Vikwazo. Umeshaona hivyo vitu? Ndio vitu ambao wenyewe wao wanaweka hivi vitatu.
Yaani wanatumia vikwazo kuwaadhibu wote wale ambao ni wapinzani wao. Watumia vikwazo kuwaadhibu wote wale ambao wamekuwa wakiharibu maslahi yao. Na pia kingine, kwa mfano kingine, pale nchini Niger, Ufaransa lazima aondoke pale,
Wataondoka kwa sababu raia inakataa.
kwa sababu raia wako tayari kuona Ufaransa wanaendelea kuwepo pale. Lakini pia sio raia kama ulivyosema, hauwezi weka kisamvu afu na mbuzi, lazima kisamvu kitaliwa tu.
Ndio.
Na pia vile vile, mbali na yote hayo, jeshi la Ufaransa, jeshi la Marekani hawezi kuwa ndani ya nchi moja na Wagner.
Lazima wapigane tu.
Hawawezi kuwa Wagner alafu Faransa alafu Marekani ndani ya nchi moja, hiyo hawawezi kuwa. Maanake ni kwamba lazima hapo utaibuka mzozo. Utaibuka mzozo mkubwa. Na sasa hivi ni vita kati ya Marekani na watu wa Magharibi. Sasa Mfaransa pale ameshaambiwa aondoke, bado anasuasua. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa kumalizia tu ni kwamba umesikia swala zima la mafuta eh? Umesikia mafuta, issue ya mafuta ilivyotokea. Marekani mwanzoni alimpangia Urusi namna ya kupanga bei ya mafuta.
Ndio.
Yaani mafuta, mwenye mafuta ni Urusi, alafu Marekani anampangia Urusi auze mafuta kwa bei fulani.
Mafuta yangu mimi hakuje kunipangia mafuta yangu.
Yaani mafuta ni ya kwangu mimi, alafu nanipangia bei mimi.
Ndio ukorofi sasa, uonevu mtupu.
Sasa mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 mwaka jana, taarifa za Dmitry Medvedev, kiongozi wa Urusi yule, alisema kwamba mwaka huu, alisema mwaka jana, mwaka huu uchumi wa dunia unaenda kuyumba zaidi. Dmitry Medvedev alisema bei ya mafuta inakwenda kupanda zaidi. Dmitry Medvedev mwaka huu alisema. Sasa Marekani yeye amemwekea vikwazo Urusi, alafu akataka kumpangia bei ya mafuta kwamba pipa moja la mafuta liuzwe kwa dola ngapi?
Sawa.
Dola 60, dola 60 nadhani.
65.
Ilikuwa ni 60 mwanzoni.
Mwanzoni 60.
Ilikuwa dola 60. Anawapangia OPEC, maana OPEC ndio wazalishaji wakubwa wa mafuta duniani. Lakini Urusi ndio inashika namba moja kwa 12% ya uzalishaji wa mafuta duniani kutoka wapi? Kutoka Urusi. Mwezi wa kwanza tarehe 1 Vladimir Putin akatangaza kwamba Marekani hawezi kutupangia sisi bei ya kuuza mafuta, tutapanga bei tunavyotaka sisi.
Sisi wenyewe ndio
Na mwezi wa kwanza akasema kwamba na mwaka huu tunakwenda kupunguza uzalishaji wa mafuta kwa mapipa milioni 1.
wa mafuta
Milioni 1.
moja.
Wakasaini mkataba kati yake yeye na Saudi Arabia wa kupunguza uzalishaji wa mapipa kwa mwezi, na wakapunguza kweli,
Alipunguza
kwa sababu mwaka jana 2022 kuelekea 2023 makampuni makubwa ya mafuta duniani ambayo ni ya wazungu yamepiga pesa nyingi sana
sana.
sana. Na pia vile vile mwezi wa 5 Urusi na Saudi Arabia wakatangaza kuto kuongeza uzalishaji wa mafuta tena duniani, mafuta yakapanda. Taarifa za jana, Urusi na Saudi Arabia wamekubaliana. Sio taarifa umeiona?
Bado.
Hujaona bado taarifa? Ngoja nikusomee hapa, ipo hapa hiyo taarifa. Ngoja hii hapa. Saudi Arabia na Urusi zimeazimia kuendelea kupunguza uzalishaji wa mafuta hadi mwisho wa mwaka huu. Kwa hiyo tusitegemee mafuta kushuka bei sasa hivi hadi mwisho wa mwaka huu.
Sawa.
Lakini yote hayo ni matokeo ya Marekani kujifanya mjuaji, kumwekea vikwazo Urusi, angali Marekani hawezi kuisaidia dunia.
Ndio hapo mimi huwa nawaambia hivi mara kwa mara rafiki zangu na hao ndugu zangu ambao tuko nao huku, huwa nawaambia hivi, akili siku nyingi ndio huwa inatumika na akili siku nyingi ndio huwa inaongoza. Msifikiri wale wanani, msifikiri Putin aidha Urusi, tuseme na Warusi wote kwa jumla kwamba wanatuchukia sisi wa Afrika. Cha kwanza, hakuna Mrusi aliyekuja kutawala Afrika, kutuweka sisi kama vile makoloni zao, hamna. Sasa na cha pili, tunatakiwa kuambatana na Mrusi kwa sababu yeye wakati tuna wale wazungu wanatunyanyasa huku na kutugandamiza, waliokuja kutuombea uhuru ni wale wale Warusi pamoja na Wachina, wao wanakataa. Na pia nikawaambia hivi vitu ambavyo vinaendelea kupanda bei, mnajua sababu gani? Mrusi yeye ndo anazalisha 41% ya bidhaa ambavyo vyote wanatumia ulimwenguni. Tuachane na hiyo vifaa vya electronic. Vya electronic vinazalishwa sana na China na kidogo ya Japan na Korea, ila mzalishaji wa vifaa vingi sana aidha bidhaa vingi ni Mrusi. Watu wanakataa. Na tena ukifanya biashara na hawa watu wenyewe, wewe unanufaika na wao pia wanafanya nini? Wananufaika. Yaani upande zote mbili kila mtu ananufaika. Yaani tuseme ni 50-50. This side 50 and this side 50.
Wanasema win
Pande zote kila mtu anafurahi, ananufaika na kile kitu chake.
win win situation. Wanasema win win situation. Ukifanya biashara na Urusi wewe unufaike na yeye anufaike, lakini sio unafanya biashara na mtu ambaye ananufaika yeye afu wewe unufaiki.
Ndio.
Huo ndio huo tunaita utapeli.
Yaani utapeli tena wa hali ya juu.
Huo ndio utapeli wa hali ya juu wa kiwango cha PhD, kwamba nafanya biashara na mtu mmoja ambaye yeye ananufaika afu wewe unufaiki. Kwa kifupi tu, kwa kumalizia ndugu yangu Ramadhani, ni kwamba Urusi ndo anayeongoza duniani kwa uzalishaji wa
Ndio.
mafuta safi. Urusi ndo anayeongoza duniani kwa uzalishaji pia wa gesi, lakini gesi safi. Urusi ndo mzalishaji mkubwa pia wa madini ya chuma safi.
Tena
Urusi ndo mzalishaji mkubwa wa mbolea safi. Urusi ndo mzalishaji mkubwa sana duniani wa madini ya uranium na dhahabu ambayo anamuuzia Marekani safi. Mrusi ndo mzalishaji mkubwa duniani wa nafaka safi. Mrusi ndo mtu ambaye anaongoza pia kwa kuuza vipuli vya chuma duniani. Haya mainjini maroketi haya kwenda mwezini si wapi, ni yeye mwenyewe safi. Urusi yuko vizuri ndugu yangu Ramadhani,
yaani yeye iko sawa.
yuko vizuri sana. Mimi nikushukuru Bwana Ramadhani,
Asante sana.
asante kwa kujumuika nasi.